Haya, basi tayari. Haya.
Mambo Mashaka Kapingu.
Ya rais wa heke wote Tanzania kwenye vipaza kama kawaida yangu, na ukiniona mimi ujue mabingwa wa nchi, mabingwa sakata kabumbu bila kungoa viti. Bwana, tupo dimbani tena KMC Mwenge. Michezo ya CRDB Federation Cup. Kama sisi mabingwa watetezi tunakuja kutetea kombe letu tena kwa mara nyingine. Na tuna imani kabisa na tuna uhakika kwa kikosi tulichokuwa nacho pamoja na uongozi na management zima, tunakwenda kubeba tena FA, tunakwenda kubeba na ligi kuu. Ila leo tupo kwenye mchezo wetu wa CRDB Federation Cup. Makombe yote tunabeba, ama matoto mengine kama anashiriki michuano ya kimataifa atakuwa anashiriki kupitia mgongo wangu tu. Lakini makombe yote lazima nibebe. Unajua siku zote toto lazima ulibebe. Kwa hiyo makombe yote 2024 25 tunahakikisha soko ya beba, tunahakikisha anabaki tena Jangwani. Tunaendelea kwamba kudeba deba na tutaendelea kwamba mnapiga kelele, lakini kumbukeni kwamba sisi tunalima alafu nyinyi ndio mnaokula. Walimaji ni sisi, nyinyi kazi yenu kula. Kwa hiyo sisi kama mabingwa machampion wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na FA. Kwa leo tarehe ngapi? Leo ni tarehe 25. Tena leo tuko dimbani KMC Mwenge, uwanja wenye baraka zake. Watu wameonja joto ya jiwe. Kwa hiyo hata huyo Copco, najua wafanyakazi wa sheri hawa kutoka jijini Mwanza. Kwa tuambie wanakuja kucheza na mabingwa wa kihistoria. Igusa achia twende mjini, nenda mjini.
Sasa Mashaka wanasema kwamba Copco wanasema kwamba wao wana malengo ya kufika mbali na kufika mbali wanaanzia hapa safari yao.
Ehe, sisi waga tunachukulia watu hawa kwamba domo la ponza kichwa, kwa sababu kuna vitimu hapa vile. Mechi ya mwisho nakumbuka kuna moja libwabwaja kweli kweli. Nani Fountain Gate wale kuna mchezaji pale alilozoka anakwambia akiwemo yeye Yanga hawezi kumpiga goli tatu, tukamdondosha kifurufumbi kabla hajatoka tatu. Alafu walivyoingia wengine 2-5 mpaka usiku tunaingia mitandaoni, benchi la ufundi lote la Fountain Gate washalisambaratika. Kwa hiyo viko wapi hivi? Hivi watoto muda watakaga kunipiga ukinyemba, na ndio maana watoto wa muda sasa hivi huku wakisema wanipige kwenye moyo kipo cha babu, wakinipiga huku naambia bibi upo. Na hapa unaniona niko na kitambulisho cha kufa mtu kwamba gusa achia twende mjini, yani gusa achia twende tukalikande jitu.
Havisaidii timu yako.
Havisaidii. Kwani ile mechi ile mimi niliwaambiaje siku? Niliwaambia ile mechi tunashinda. Mimi mpaka ile mechi ile tulocheza pale Benjamin Mkapa dhidi ya nani wale? Wa nani wale MC Alger. Ile mechi mimi nimekwambia sema, unajua ukinyemba uliotumika refari mwenyewe unaweza kukuta pale hajaona vizuri, kuna goli zimeingia pale. Sema yani tuliwadunda wale MC Alger, sema refari kuona kwa sababu ya ukinyemba toto. Mimi nilimeziona zile goli. Na ndio maana goli tatu zimeingia pale, sema kutokana na mambo ya ukinyemba toto amudi refari kuziona. Sasa ukitaka uamini hilo kama zile goli zimeingia, angalia, nenda kahesabu zile kona zilikuwa ngapi. Wewe katika kona 200 hamna hata kona.
Kumbe unahesabu kona ndio unasema magoli.
Kona ndo mojawapo wa goli, na ndio maana wakati tunasema kona na goli, kona na goli. Mimi nimekwambia hivi zile kona 200 zote kuna goli mbili pale, sema kwa sababu na mambo ya ukinyemba watoto wa Mode, sema refaria kuona. Na ndio maana nimekwambia
Kabla mechi ya MC Alger, kona ipi ambayo unaikumbuka Yanga walipiga ikafunga goli?
kona hata zizikili za goli ya Pacome, za goli ya Chama, za goli ya Dube, za goli ya Mzize, za goli. Si siku ile tarehe 19 pale Benjamin Mkapa kaka, sema kwa sababu na mambo ya ukinyemba. Tumefunga goli tatu, sema refaria kuzioni. Nimekwambia hivi kona, nimekwambia hivi kona mojawapo ya goli kwa sababu inapopigwa inaitwa cross kamba, lazima ingie golini. Kwa hiyo sasa tuambie watoto wa Modi kwanza
Mashaka sikiliza, Mashaka sikiliza, unaongea sana. Wahehe wanasemaje kuelekea mchezo wa leo?
Kwanza Wahehe wote kwanza mizimu ya Iringa mpaka Isakalilo kwa mtu avanu Mkwawa kule kwenye mizimu ya babu yangu kule. Unajua mimi natoka Iringa kule. Kwa Mkwawa kwenye kibanga cha Mkwawa iliko ungua shoko kabaki mpini kule. Babu yangu kanambia leo kuna goli zangu 7. Kwa hiyo huyu Copco FC anakuja kuingia kwenye mfumo wa chuma 7, yani G7 Jumatatu mpaka Jumapili.
Unatarajia kumuona Ikangalombo leo?
Ndio maana mimi ndio maana unaniona natamba na maana ndio maana nimesema ngoja niwahi KMC Mwenge, nikamwambia mashabiki wa Yanga waje wamuone chezaji letu la kimataifa jipya kutoka kule DRC Congo, Likangalombo. Kwanza sisi tunabeba watu wenye majina yenye hadha ambao ina jina lako kwenda kulipima unapata kama kilo 200. Waje wamuone kwanza na yule beki tulomchukua kule Singida Black Star yule nani Mwenda. Waje Israel Mwenda leo anakuja kukitifua hapa. Unamwona yule Likangalombo yule. Likangalombo nimefuatilia baadhi ya clip, yule jamaa na mbavu anakaba anacheza namba zote kasoro ya kipa tu. Na yule jamaa nimefuatilia wakati anafanya mazoezi ya jimu alikabidhiwa ng'ombe.
Alimpiga, alikuwa anafanya mazoezi ya kupiga ng'ombe. Alimpiga kofi ng'ombe mpaka akafa na kufariki. Kwa hiyo yule jamaa ana nguvu. Sema watoto wa Mudi hawa ndio waga anatuchezea. Unamwona hata yule Lomari nani yule nani yule nani namba tatu yetu, sio Lomalisa, yule alikuwa anaitwa waziri wa maji. Sasa kuna waziri wa upupu nani? Huyu nani mwingine huyu na yule Mboka, unaona bana. Yule nani yule nani? Nani anaitwa nani? Shadrack Boka. Yule mwamba kwao kule tulikuwa Shadrack Boka.
Ngoja kwanza, rudia kwanza jina lake vizuri. Anaitwa nani?
Shadrack Boka. Au wewe unataka nichapie bure, mimi nazungumza sana kie kaka. Yule mwamba ni mchezaji, yule jamaa anaitwa waziri wa upupu. Sema watoto wa Mudi amemloga. Mimi nakwambia watoto wa Mudi sio watu wazuri wale. Angalia hata Msonda rafiki yangu amemtia ukinyemba naye vile vile kaka.
Sasa leo unataka kocha Ramovic aanzeje leo kwenye kikosi cha leo?
Kwa hiyo kwenye kikosi cha leo mimi naweza nikasema hata kama atafanya mabadiliko kidogo, asifanye mabadiliko kwa mihemko. Unajua tulipotolewa ile mechi za kimataifa, baadhi ya watu wamelalamika sana, wanamlaumu kocha. Kocha anapanga wachezaji ambao wale wale walioitetea nembo ya Yanga na wanaendelea kuitetea nembo ya Yanga. Hata kama juzi unaona pale wanalalamika, wanasema sio angeanza Chama. Ukiangalia kwenye mechi ile ambayo tumecheza dhidi ya Al Hilal kule, unaona Chama amekwenda kuingia dakika ngapi? Dakika za jioni, kipindi chapata goli. Kwa hiyo sasa kuna mifumo mingine usimuingilie kocha. Kwa hiyo hata kikosi atakachokwenda kukipanga leo usije ukaanza kupiga kelele, lakini mimi najua kabisa hiki kitimu kidogo kidogo, hata kipanga wale wale wachezaji ambao umeona wamecheza dhidi ya nani wale MC Alger, tunakwenda kupata matokeo. Ila sasa leo unaweza ukakuta Israel Mwenda leo, kwa sababu tangia amesajiliwa hajacheza hata mechi hii hata moja, ingawa nilikuwa namuona kwenye mazoezi. Hata hapa penyewe Yanga anakuja kufanya jogging mida ya jioni jioni ile.
Jogging.
Kwa sababu kuna kuja kukagua uwanja ile tunaita kama ukimbiaji, inaitwa eneo unapasha pasha, inaitwa jogging ile.
Ndio mnaita jogging.
Ile jogging unaambia unafanya fanya mazoezi, unafanya ile inaitwa jogging ile.
Warm up pale.
Tulikuwa tunamuona. Sasa inaitwa warm up.
Inaitwa warm up ile.
Sasa kuna ile nyingine ya kukimbia kabla ya mpira, achana na kwenye siku ya mechi yenyewe. Yaani mechi kesho unakuja kukagua uwanja jioni. Ile inaitwa jogging, yani moja unapasha pasha mazoezi kuelekea mechi ya kesho. Kwa sababu nilikuwa namuona kila mwenda na anapasha pasha kule. Sasa kuelekea hata mechi ya leo namuona Likangalombo, namuona live kabisa leo anakwenda. Ndio maana niwaambie wananchi wote waliokuwepo Dar es Salaam na viunga vyake wasoge sogee KMC Mwenge, waje waone chezaji lao la kimataifa.